Hospitali ya kibinafsi ya Canon eneo bunge la Kanduyi katika kaunti ya Bungoma imekumbwa na masaibu ya kufungwa kwa lazima kutokana na uamuzi wa mahakama kwa sababu kumekuwa na kutoelewana kwa malipo ya kodi kati ya mwekezaji na mwenye nyumba hiyo. Katika kikao na wanahabari, Sam Kuria, mwekezaji wa jumba hilo, amesema hawana budi ya kukaidi amri ya mahakama japo anataka haki itendeke kwa kuzingatia taratibu za mahakama. Aidha, Wycliffe Wekesa, mkazi wa Kanduyi, ameelezea masikitiko kutokana na kufungwa kwa hospitali hiyo. Kwa mengi zaidi, wacha tupate jinsi maneno yalivyokuwa maeneo ya Kanduyi katika kaunti ya Bungoma.
Yeye alimfanya asign nyumba ati iko na kila kitu na akasaini kwa hiyo agreement, lakini akasema baadaye atakuja kuitengeneza. Sasa ndio imekuwa shida. Ukiona hata hii nyumba ina ghorofa tatu, hapa kuna basement, hapa kuna ground floor, hapa kuna first floor na second floor. Sisi tumekuwa hapa tunatumia only the ground floor. Hii nyumba haijamalizika hii sababu hakutengeneza. Ya first floor hakutengeneza, lakini anataka alipwe pesa yote rent, na amekuwa akisukuma sana. Mimi sikuwa karibu, kwanza nikaondoka kwanza kidogo, ndio kijana amekuwa akilipa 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 rent, na anadai pesa yote ilipwe, na nyumba hakutumalizia. Sisi ndio tumepaka hii nyumba rangi yote, stima sisi tumeweka rangi huku, floor ni sisi tumeweka. Hata hii parking mahali mumesimama, hii ilikuwa shamba. Hata Kenha ndio tulilipa watengeneze hiyo karavati hiyo, hata barabara ya kuingia hapa iingie barabara iingie hapa. Hiyo pesa hata hataki kulipa, hataki ikatwe hata kwa rent. Kwa rent anataka, ametukimbiza kotini. Kotini tunataka kusema pesa nini, tunataka nini yetu isikizwe. Ati huyo landlord hakuwa ametengeneza hii nyumba kufaa nyumba ikodishwe. Hapa haikuwa na maji, haikuwa na stima. Sisi ndio tumetengeneza hata hii parking tumetengeneza, lakini landlord hataki kulipa, hataki hiyo pesa ikatwe. Sasa hiyo ndio shida kubwa, imekuwa kubwa sana. Hata kwa hiyo kotini sisi hatusikizwi, hatusikizwi.
Akili yangu ikawa mtoto yuko hapo, na nikaingia ndani nikapata mgonjwa yangu yuko ametolewa kwa wamefungiwa kwa room moja kama mabusi na watu ni wagonjwa. Sasa ile madawa ilibidi akatishiwe katikati, ikabidi nitoe mtoto hapo, nikakomboa tuktuku, nimemweka tena kwa tuktuk, nimempeleka Elgon. Ng'ombe wetu ni hawa pia, sisi tunalipa hospitali pia walipe, kama wamerendi mahali walipe tu.
Nimekuja hapa asubuhi, maaskari wamejaa hapa, nikashindwa ni nini inaendelea hapa. Kuulizia kusema ati hao wamekuja ati ameshinda kulipa rent, na kaanza kutoa vitu nje. Vile tumeingia ndani, wagonjwa kusema tu ukweli, wagonjwa wenye wamekuwa hapa, wagonjwa watatu walikuwa wamefungiwa kwa room moja. Sasa nashindwa sasa, hao wagonjwa hali yenye walikuwa nayo haikuwa mzuri.